Hadithi ya pili, taqaddama hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi nilitamani akina mama tungelikuwa nao. Hadithi hii nilitamani akina mama wakaizingatia. Hadithi hii nilitamani akina mama wangeliifahamu. Natamani hadithi hii wangeliifanyia kazi akina mama. Hadithi imekuja, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano. Idha sallatil mar'atu, mwanamke akiswali khamsaha, swala zake tano, akaziswali vile inavyotakiwa kuziswali hizo swala tano, akajua namna ya kuchukua udhu, akajua mavazi anayotakiwa kuyavaa wakati wa swala, akajua sharti za swala mpaka kumaliza swala yake, akaswali kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hassanati farjaha, na akaihifadhi tupu yake, akaihifadhi tupu yake na machafu ya zinaa. Wa ataati baalaha, na akamtii mumewe katika yale yaliyokuwa si haramu kumtii mumewe, akawa mtiifu kwa mumewe. Mwanamke huyo akikamilisha mambo matatu haya, dakhalati min ayi abwabil janna, ataingia kupitia mlango wowote katika milango ya pepo, shaat, atakaotaka kupita. Mambo matatu haya yatamnyanyua mwanamke kumpeleka manne, yatamnyanyua mwanamke kumpeleka kupata radhi za Mola wake na hatimaye kuruhusiwa kuingia peponi, na hatochaguliwa mlango wa kupita, atapita katika mlango anaoutaka yeye. Jambo la kwanza, mwanamke huyo idha sallati khamsaha, akiswali swala zake tano. Tunazungumza kuswali, kuna akina mama wengi majumbani ni wavivu. Ni wavivu katika nini? Anajifanya hawezi kusimama, miguu inaniuma, lakini akiamua kwenda darajani anaanza maduka ya kule Mji Mkongwe mpaka anamalizia Mlandege. Duka hili anasimama dakika 5, hili 10 kuchagua mpaka mwisho wa mji. Lakini kuswali dakika 10 kusimama, anasema hawezi kusimama, hapo swala haitoswihi. Lakini huyu anayeswali kitako, tunasema siku zote, ikiwa huwezi kusimama, sheria imekuruhusu uswali kitako, lakini haikukuruhusu uache kusujudi. Watu wanaoswali kitako kwa sehemu kubwa, sijui kawaambia nani wakati wa kusujudi waashirie. Haikuja ruhusa hiyo, huwezi kusimama ukae, wakati wa kurukuu urukuu, na wakati wa kwenda kusujudi upeleke paji lako la uso katika ardhi, kwa kuweka tu mikono yako, hali ya kuwa huna kikwazo cha kukufanya usende kusujudi katika ardhi, swala yako hiyo haisihi, ni batil, hata kama utaswali hivyo miaka 20. Kwa hivyo mtu kile asichokiweza ndiyo sheria imemruhusu asifanye kile asichokiweza. Huwezi kusujudi, huwezi kusimama, unaweza kukaa, kaa kitako, lakini kusujudi si unaweza? Kunja magoti yako wende ukasujudi, alafu rudi kaa kitako.
Kuambiwa uswali kitako maana yake hukuambiwa usende kusujudi. Na akina mama wengi wanaswali hivyo kivivu majumbani, lakini hata humu misikitini tunawashuhudia watu wanafanya hivyo. Hawezi kusimama, lakini anatoka hapa anatembea kwa miguu yake mpaka Taveta. Sasa kama huwezi kwenda kurukuu, kama huwezi kwenda kusujudi, kusimama unaweza. Unatakiwa usikae kitako, bali usimame. Ile rukuu yako utainamisha shingo kule kule, na sijida yako utazidisha kuinamisha shingo, lakini kusimama ni nguzo muhimu katika swala. Kwa hivyo ikiwa huwezi kwenda kusujudi na kurukuu, bora usimame, usikae kitako. Ikiwa huwezi kusimama, unaweza kukaa, lakini unaweza kwenda kusujudi. Swala bila ya kusujudi itakuwa haikuswihi, kwa sababu umeacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hivyo swala ndiyo ibada yetu sisi wanyonge, ni lazima tuisome sana, ili tukiswali ndio tunatarajia hiyo ndiyo jahazi ya kutubeba kutupeleka kwa Allah. Kwa hivyo akiswali mwanamke khamsaha. Jambo la pili, wa hasanati farjaha, akaihifadhi tupu yake. Wa ataati baalaha, akamtii mumewe. Na hapa katika kumtii mume panazungumzwa upande wa mke, lakini vile vile haimaanishi kwamba wewe kwa sababu umepewa jina la kuwa mwanamume na mume, siyo maana yake uwe kandamizi. Anakutii kama mumewe katika yale ambayo ni wajibu wake akutii. Uwe na uhakika na wewe kuna mambo unapasa kuyatii na kuyatekeleza kwake yeye mwanamke. Lakini hata kama huyu mwanamke yeye mumewe hamtekelezei majukumu yake, watu hawashindani katika maasi. Kila mmoja atakwenda kuulizwa upande wake, yeye atekeleze majukumu yake aliyopangiwa na Mola wake. Na huyu mume asiyotekeleza wajibu wake, haki yake yeye atakwenda kuipata kwa Allah Subhanahu. Jambo la tatu, wa ataati baalaha, akamtii mumewe. Dakhalati min ayi abwabil janna shaat, ataingia kupitia mlango wowote huyo mama atakaotaka siku ya Kiyama, katika thawabu man zawaja lillahi ta'ala. Wa an Abdirrahman ibn Auf radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, waswamati shaharaha, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, wa hafidhati farjaha, akahifadhi tupu yake, wa ataati zaujaha, na akamtii mumewe, qila laha, siku ya Kiyama ataambiwa udkhulil jannata, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'iti, kupitia mlango wowote katika milango ya pepo wewe utataka kupita kuingia peponi. Rawahu Ahmadu wa Tabaraniyu wala ba'sa biisnadihi idha dhumma ilayhi ma qablahu, ikiunganishwa hadithi hiyo na hadithi iliyotangulia kabla yake, na hadithi iliyotangulia kabla yake. Daraja ya hadithi ni hadithi hasan. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sa'altu Rasulallah, Mama Aisha anasema nilimuuliza mjumbe wa Allah, aya nasi, ni mtu gani a'dhama haqqan ala almar'ati, aliyo na haki kubwa kwa mwanamke, mtu gani Aliyo na haki kubwa kwa mwanamke? Qala, Mtume akasema zaujuha, mume ana haki kubwa kwa mkewe kuliko mtu mwingine yoyote. Mume ana haki kubwa kwa mkewe kuliko mtu mwingine yoyote. Akisha kuozeshwa binti, mwenye haki kubwa zaidi kwa huyo binti ni mumewe. Ndio hata unafika mahala unaambiwa hata baba anaumwa, kama hajapata ruhusa kutoka kwa mumewe bado hajatakiwa atoke nyumbani. Lakini kwa mume anayempenda mkewe, mzazi wa mkewe ni mzazi wake, mama wa mkewe ni mama wa kwake, ndugu wa mkewe ni ndugu wa kwake, hawezi kumnyongesha mpenzi wake apate taarifa mama anaumwa, alafu amwekee ngumu ya kusema usende popote. Huyo mume hatakuwa hajui kuthaminiwa wala kupendwa, na sifikirii kama mke huyo tena atakuwa na yale mapenzi ya dhati. Maana kuna mapenzi yale ya dhati, alafu kuna mapenzi ya sheria. Ushafahamu eh? Kuna mapenzi ya kutoka ndani ya moyo kidhati kabisa, mke anampenda mumewe na mume anampenda mkewe. Lakini kuna mapenzi mengine ya sheria. Kwa mfano, mtu ana mkewe nidhamu mbovu, hana twaa, anakwenda kulala zamu kwa sababu sheria, aende akalale zamu. Anafanya tendo la ndoa kwa sababu yule mke na yeye anastahiki apande tendo la ndoa. Lakini yale mahaba na mawadda ya kuwa kwamba mimi ninakwenda kwa mke wangu leo, kitanda mke wangu atatandikaje? Kwa sababu kuna watu kila ukienda katika nyumba yake siku zote, siku za zamu zile, anakwenda kukuta mtandiko wa kitanda umetandikwa vingine, sio kimegeuzwa kitanda chenyewe, lile shuka na vikorokoro vilivyowekwa pale juu. Unaweza ukasema subhanallah, Wembley au uwanja wa Mkapa. Unajiuliza wewe, mtoto wa watu alivyoharibika kutengeneza kitanda, subhanallah, masha Allah. Umefahamu? Na hiyo ndio raha ya kuwa na wake wawili, mwalimu. Kama hujui siri, kila siku ukienda huku unakuwa mpya, ukienda huku unakuwa mpya, watu wanashindana, raha kwelikweli. Hebu fanya shahidi Mungu nakwambia, mie mipango tu imekaa vibaya, japo ndio hivyo mambo yenyewe mpaka upate miti shamba ya nje ya msikiti, lakini kama Mungu angekuwa kakunjua, naongeza bwana, raha kweli kweli. Ukipotea siku mbili, ukirudi unakuta mambo mengine. Je, ukipotea siku sita? Sifanye maskhara bwana. Sasa kuna mapenzi hayo ya babangu alikuwa ananiambia kuna kitu kinaitwa raunaka. Raunaka ni katika mambo ya kitasawufi, maana yake yale mapenzi ya ndani kabisa, huko mtu ukimfungua unamkuta yuko huko, ndio raunaka. Basi baba alikuwa ananiambia jitahidi, soma kwa shekhe upate mapenzi yanayoitwa raunaka, jitahidi sana. Umefahamu eh? Raunaka. Basi vile vile hata kwa mke, hata watoto kwa wazazi wao wanatakiwa watafute raunaka, mapenzi yale. Oa bwana, usiogope, uone raha we. Mama Aisha anatuambia hivyo eh? Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sa'altu Rasulallah ayya nnasi, ni nani ya Rasulallah a'dhama haqqan ala almar'a, aliona haki kubwa kwa mwanamke? Qala zawjuha, mwenye haki kubwa kuliko mtu yoyote ni mume wa mke huyo. Anasema qultu, nikamuuliza tena, fa ayya nnasi a'dhama haqqan ala rajuli, ni nani aliona haki kubwa kwa mwanamume? Qala ummuhu, mama wa huyo mwanamume. Tumefahamiana? Mtu akiwa na mke, mwenye haki zaidi kwa huyo mke ni mumewe. Ushafahamu?
Lakini huyu mume huyu si ana mama yake mzazi? Mume, mama mzazi na mke, mwenye haki zaidi kwa mume ni nani? Ni mama mzazi wa yule mume. Umefahamu? Amri ya mama mzazi kwanza izingatiwe na kuita na huku mama mke hata kigaragara, mimi ndo sijiwezi sasa hivi hivyo, usiniache mimi ndo nishakuwa taabani hivyo, manake mimi ndo jamani, mimi sasa wewe mama yako ndo. Hilo lisikushughulishe, kwanza mkimbilie mama. Wakati mwingine inna kaida kunna, ushafahamu eh? Mkimbilie mama ukamuulize unasemaje. Tuliyasoma ya Arqam eh? Ehe. Kwa hivyo mwenye haki baina ya mke na mama mzazi nani kwako wewe? Mwenye haki ni mama mzazi. Tunafahamiana? Masi wengine tukishakuoa ndo tunahama tena katika familia tena, mama hana nafasi, baba hana cheo, ushafahamu eh? Tena hapo mke atakuendesha we, nakwambia utafikiri we TV yeye ana remote mkononi. Ah, usiwe mume kama huyo. Kwanza ukiwa mume kama huyo, hata watoto wako hawana nidhamu, kwa sababu wataongozwa na mama. Mama akisha kuwapotosha wale watoto, wakisha kumshinda tena huko, ndo anaanza kwamba baba yake, mwangalie mwanao huyo. Ufanye nini tena wewe alikisha kukufanya kama uliofunikwa katika chungu? Wewe fanya tu. Ah. Tumefahamu jamani, kila mtu mwenye haki yake apewe. Qala, Mtume alijibu, ummuhu, mama yake. Rawahu al-Bazzaru biisnadin hasan wal Hakim wa qala sahihu lisnadi, hadithi sanadi yake ni sahihi. Tayib, wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala ala ukhbirukum birijalikum fil janna, si bora nikawafahamisha birijalikum, wanaume wenu, fil janna, katika pepo. Kulna, tukasema bala ya Rasulallahi, bora utufahamishe ni wepi hao katika wanaume wetu siye watakaoingia peponi. Qala nabiyu fil jannati, ndiyo eh? Qala annabiyu fil janna, ndiyo eh? Nabii yoyote yule ni mtu wa peponi. Wasiddiqu fil janna, na mtu mkweli yoyote aliyomwamini Mwenyezi Mungu akaamini vitabu vyake peponi. Warajulu, na mtu yazuru akhahu, anayekwenda kumtembelea ndugu yake, fi nahiyati lmisri, katika upande wa mji, akainua katoka Kwarara kenda zake Nyarugusu, anakwenda kumtembelea ndugu yake. Sawa eh? La yazuruhu, hendi kumtembelea huyo ndugu yake, illa lillah, isipokuwa anakwenda kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu hatujaonana siku nyingi. Sio kutembeleana kwenyewe kwa kupigiana simu bwana eh? Au kutumiana message, jamani hamjambo huko. Kuinua hasa na kwenda kumwangalia ndugu yangu ni jambo lililopotea sana hilo siku hizi eh? Kuinua mtu kwenda kumwangalia ndugu yake ni jambo lililopotea sana, na kwa kuwa limepotea sana, ukifika mtu anashtuka kweli kweli, kimetokea nini, imekuwaje? Lakini ni katika ibada kubwa sana mtu kumtembelea ndugu yake. Naam. Alafu la yazuruhu illa lillahi fil janna. Ala ukhbirukum binisaikum fil janna, si bora nikawafahamisha wanawake wenu wa peponi? Kulna, tukasema bala ya Rasulallah, tufahamishe. Qala, Mtume akasema kullu wadudin waludin idha aghdabti, ndiyo au idha aghadhabti au aghadhabti au usia ilaiha au aghdhaba zawjuha au zawjaha Imekuja mbili mbili hiyo. Qalati hadhihi yadi fi yadika la aktahilu bighamdhi hatta tardha. Anasema kullu wadudin, kila aliyempenzi, waludin, aliyo mzazi, idha aghdhabta, wewe unapoghadhibika, au usia ilaiha, au yeye akafanyiwa jambo lisilomfurahisha, au aghdhaba ndiyo zaujaha, au aghdhabat, uzuri wake iwe au aghdhaba zaujuha, ndiyo zaujaha, basi iwe aghdhabati zaujaha, au akamghadhibisha mumewe. Qalat, yule bibi anasema hadhihi yadi fi yadika, mkono wangu na uweka katika mkono wako. La aktahilu bighamdhi, sitautia wanja, yani sitatia wanja bighamdhi, kwa kufumba macho kulala, hata tardha, mpaka mume wangu uridhike. Kwa maana akimkera mkewe hakubali kulala, anampa mikono yote mumewe, nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu, mpaka mume amsamehe. Kwa sababu mwanamke akimfanyia kero mumewe, mume akitaka majukumu yake bila ya sababu ya msingi, mwanamke akajifanya tu hana time na mumewe, mwanamume akaghadhibika usiku ule, analaaniwa mwanamke huyo mpaka kupambazuke. Tunarudia, kullu wadudin waludin, kila mpenzi mzazi, idha aghdhabat au idha aghdhabat au idha ughdhibat, anapokerwa, au ais au asia ilaiha au usia ilaiha au ughdhiba au aghdhaba zau. Hiyo hadithi imeandikwa kwangu tofauti tofauti kidogo. Uko wapi? Kullu wadudin waludin idha ughdhibat, akighadhibishwa, au usia ilaiha, au akafanyiwa jambo lililokuwa silo, au ughdhiba zaujuha, au akaghadhibishwa mumewe. Qalat, huyu bibi anasema hadhihi yadi fi yadika, huu mkono wangu uko katika mkono wako. La aktahilu bighamdhin hatta tardha, mimi sitapaka wanja. Aktahilu manake wanja yenyewe wa kulala, eh? Kwa maana mimi sitalala mpaka wewe mume wangu uridhike. Kwa maana mwanamke huyu ni yule mwanamke ambaye anamuomba radhi mumewe. Wale walio na kitabu kama changu kina mapungufu hapa katika maandishi haya, eh? Viko vitabu vilivyokuja sawa sawa kama cha shekhe huyu nadhani, na vile vyeupe vyeupe kama hivi, hichi kidogo na hiyo hadithi haikuandika vizuri hiyo matini hapo. Tumefahamiana. Rawahu Tabaraniyu wa isnaduhu jayyidun insha Allah wa lahu shawahidun. Hii hadithi ni hasan. Tayib.